Olele, olele, yani olele, olele.
Gapawe. Tunaelimisha tu.
Uhali gani mfuatiliaji wa Ga Power TV, ni wakati mwingine tena ambao tunakwenda kukutana pale ambapo huwa tunakutania. Ingawa wakati majira na saa ni mengine, lakini chimbo letu ni lile lile Ga Power TV, ambapo tunakutana kwa ajili ya kupata updates zote na kile ambacho kinaendelea katika kila kona ya dunia. Jina langu naitwa Shami, lakini wewe ukitaka kuhabarika tu kupitia Ga Power TV, wewe endelea tu kutufuatilia katika social platforms zetu kwa jina hilo hilo la Ga Power TV. Utakuwa umetisha sana na utakuwa ni unyama endapo utamshirikisha pia na rafiki aweze kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kwa jina la Ga Power TV, YouTube Ga Power TV, lakini pia Twitter tunapatikana kwa jina hilo hilo la Ga Power TV. Usiache kutufollow, subscribe, kucomment pamoja na kubonyeza alama ya notification pale YouTube ili uweze kuwa wa kwanza kupata notification ya kile kinachoendelea. E bana, baada ya siku nyingi sana kupita au siku kadhaa kupita baada ya Official Nazdda kuweza kutolewa katika recording label ya Ga Power, sasa imekuja kuonekana jipya tena, ameweza kuliibua yeye mwenyewe Official Nazdda baada ya kutoka pale. Wahenga walisema ukimpiga chura teke unamuongezea hatua, yani kumpiga chura teke sio kama unamkomoa, ile unamuongezea hatua ya kuweza kusogea mbele. Hii imethibitika kwa Official Nazdda ambaye kipindi cha nyuma alikuwa ndani ya recording label ya Ga Power, lakini baada ya hapo akaja kutolewa na akawa hana recording yoyote ambayo yupo chini yake. Lakini sasa yeye ameweza kututhibitishia kwamba muda si mrefu atakwenda kuianzisha recording label ya kwake. Huenda asingetolewa Ga Power mpaka leo asingekuwa anafikiria kuanzisha recording label yake. Hii imethibitika pale alivyofanya exclusive interview na Kaka Jambazi TV, ambapo alisema ya kwamba soon atakwenda kuitangaza lebo yake na itakuwa na wasanii wa kike wawili na wengine zaidi ya wawili wa kiume. Pia amesema wasanii hao wa kiume kuna mmoja tayari ana jina lake na ni wa hapa hapa nchini Marekani, ila wengine wote watakuwa wapya kabisa for everything, kwamba usitarajie kuna msanii fulani labda alikuwa ni rafiki yake au beneti wake au ametokea recording label yoyote, ila yametuambia kwamba wasanii wote ambao atakwenda kuwa introduce siku hiyo ambapo ata introduce recording label yake, basi watakuwa ni wapya kabisa. Kwa sisi tuendelee kumfuatilia Official Nazdda kuweza kujua, je, ni kweli ataanzisha hiyo recording label? Je, hao wasanii kweli watakuja? Na je, akishaanzisha atafikia wapi? Je, atawapush wengine kuweza kuendelea na mziki au ata drop chini na kukosa direction yoyote? Sisi tuendelee kuwa watazamaji, tunakuendelea tuendelee kufuatilia Ga Power TV ili tuweze kujua. Sisi tutaenda step by step kila atakachokifanya Official Nazdda, basi tutafuatilia na tutakuletea taarifa hapa hapa Ga Power TV. E bana, ukiona umepitia changamoto fulani katika maisha, huenda ni njia ya wewe kuelekea katika mafanikio yako. Huenda Official Nazdda asingetolewa katika recording label ya Ga Power mpaka saizi asingekuwa na plani zozote za kuweza kuanzisha recording yoyote. Huenda, nimesema sina uhakika wa hilo.
Matatizo mana ula ule obe imana tata yani lwane luonga shaunda domotendwa maana na uunda na inesha osomba yani achisha osomba nataka okonjwe olele bobe bana yani achi olele olele yani achi olele olele.
Gapawe.